Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mashimba Ndaki amesema kuwa licha ya sekta ya uvuvi kuonekana muhimu katika maendeleo ya nchi, lakini inachangia asilimia 1.7 pekee ya pato la taifa, ikiwa ni asilimia ndogo kulinganisha na rasilimali za uvuvi zilizopo. Waziri Ndaki amesema hayo katika mkutano na wadau wa sekta ya uvuvi waliokutana jijini Dar es Salaam kujadili na kuangalia ni kwa namna gani sekta hiyo itaweza kuwa na mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi kuanzia kwa mvuvi mmoja mmoja na taifa kwa ujumla.
Serikali imeazimia kujenga mazingira wezeshi kwa sekta binafsi kuwekeza katika shughuli mbalimbali za mnyororo wa thamani kuanzia uzalishaji wa mbegu bora za viumbe maji, uzalishaji wa chakula, ukuzaji wa viumbe maji kibiashara, huduma za ugani, kuongeza thamani na usafirishaji pamoja na masoko.
Upande wa wadau wa uvuvi katika mkutano huo wameiomba serikali kuhakikisha inazifanyia kazi changamoto za wavuvi wadogo ili waweze kuvua katika ukanda wa Bahari Kuu.
Tunakwenda uchumi wa bluu, tutakuwa tubadilike. Sisi twatumia zana za asili mpaka leo. Sasa hivi kuna uvuvi wa kisasa, tutakuwa tutumie fiber. Serikali ilione, iwatoe kwenye mazingira ya chini, iwapeleke kwenye mazingira ya kupanda, mazingira mazuri.
Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali yetu nayo katika sekta hii ya uvuvi iwekeze kuangalia ubora kama inavyoangalia vitu vingine.
Mkutano huo umewashirikisha wadau wa sekta ya uvuvi takribani 315 ukiwa na lengo la kusikiliza changamoto zinazowakabili wavuvi kisha kuzitafutia ufumbuzi pamoja na kuhamasisha uwekezaji ili sekta hiyo iweze kuchangia uchumi wa nchi pamoja na kupunguza umasikini.